Kwa majina naitwa Salome Jumanne, namtukuza Yesu kwa kupitia maombi ya hii wiki ambayo ilikuwa kongamano na kuombea familia. Namtukuza Yesu kupitia hayo maombi. Nilivyoanza tu siku ya kwanza, nilianza maombi siku ya Jumatano, nimemaliza jana siku ya Jumamosi asubuhi. Nilivyoanza tu maombi hapa madhabahuni, nimekaa ndani ya siku 3 madhabahuni. Jana Jumamosi nilivyoenda kazini, nikakuta picha ya mtoto wangu kwa wafanyakazi wenzangu. Wakanambia ambao hiyo Jumatano ambao mimi sikuingia kazini, ambao nilianza maombi huku kanisani, wakaikuta picha ya mtoto wangu kazini, ambapo mazingira yani kwa mazingira ya kutatanisha na sijajua hiyo picha imefikafikaje kazini. Kwa hiyo namtukuza Yesu pia kupitia yale maombi ya kuombea familia, Yesu amenijibu na amenikomboa. Mimi mtoto wangu kabla yani hata sijaja kwenye hii madhabahu ya uzima na amani, alikuwaga anaumwagwa sana mara kwa mara, tumbo, kichwa, hivyo. Sasa homa yani za mara kwa mara haziishi, yani mara kwa mara hospitali. Lakini namtukuza Yesu toka nilivyokuja kwenye hii madhabahu ya uzima na amani, mtoto wangu sasa hivi ni mzima. Na kipindi cha nyuma alikuwaga akienda shule kuanzia alivyokuwa darasa la 3. Alikuwa anasumbuaga sana shuleni, yani akienda haandiki, anaandika tu tarehe au kichwa cha somo anaacha. Kwa hiyo yani hicho kitu kimenisumbua sana ndani ya karibia mwaka mzima akiwa darasa la 3. Walimu wakawa wananiita mara kwa mara, naenda naongea na walimu wanamchapa, lakini hakubadilika. Lakini namtukuza Yesu nilivyokuja kumuelezea kuhani wa madhabahu ya uzima na amani, akamuombea. Toka alivyoombewa darasa la 4 hajanisumbua mpaka sasa hivi yuko darasa la 5, na pia naona sasa hivi yuko vizuri katika masomo yake.
Kwa majina naitwa Aristako Maranasa na ni mtoto wa madhabahu uzima na amani. Baba kuhani babangu wa kiroho na mama kuhani ni mamangu wa kiroho.